Yes, nikilitaja jina la Vanessa Mdee litakuwa sio jina geni masikioni mwako kwa sababu ni mwanadada Mtanzania ambaye kwa sasa anaishi Marekani kutokana na lifestyle yake ya kubadilisha mazingira na majukumu aliyopata ya kuitwa mama, hivyo inamfanya yeye kuishi nchini Marekani akiwa na mume wake Rotimi. Lakini Vanessa siku ya Valentine Day amefunguka mambo mengi sana, na kubwa zaidi ni pale alipotuambia kwamba siku hiyo alipata nafasi ya kupewa zawadi ya nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 iliyoko Marekani, na jambo hilo limemfurahisha sana kutokana na kwamba umiliki wote wa nyumba, hati viko chini yake na uandishi wote na umilikishi wote ni jina lake. Hivyo Vanessa anaenjoy sana. Lakini tulipiga story tukamuuliza vipi kama amestop muziki wa Bongo Flava, lakini alisema kwamba ya amestop ni kutokana na kwamba yuko kwenye majukumu ya kumlea mwanae kwa sasa na anaenjoy sana jinsi anavyoitwa mama, na kusema kwamba angetamani hata mahusiano yake ya nyuma basi angepata mtoto, lakini kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu hivyo anaenjoy sana pale anapoitwa mama, lakini pia maisha ya Marekani akiwa na mume wake Rotimi. Lakini pia na Rotimi alipata nafasi ya kusema kwamba for sure anaenjoy mahusiano yake ya sasa aliyoko nayo akiwa na Vanessa, hivyo anafurahia maisha na Vanessa amemheshimisha mpaka kufikia stage ya kuitwa baba ya kitu kama hicho. Lakini pia Vanessa akafunguka kusema kwamba for sure atarudi tena kwenye mziki wa Bongo Flava. So majukumu yakishapungua ya kumlea mtoto wao atarejea. Rotimi amekuwa akifanya vizuri for sure kwa sababu ni mwigizaji lakini pia ni mwanamuziki na nyimbo zake kutokana na Vanessa hivyo zinafanya vizuri huku Tanzania. Hilo pia Vanessa amehakikisha na kusema kwamba for sure Rotimi kwa sasa ana mashabiki wengi Tanzania kutokana na kwamba yeye yuko naye na ni Mtanzania, hivyo ile uhusiano wao unamfanyia yeye kujenga ile friend base huku Tanzania. Na Rotimi anawashukuru sana wa Tanzania kutokana na kwamba walimpokea vyema na wanaishi vyema, na kusema kwamba anampenda Vanessa, anayependa familia yake. Hivyo siku ya Valentine aliamua kumpa zawadi ya nyumba yenye thamani ya bilioni 1.1. Hivyo unaona ni jinsi gani ni jambo kubwa ambalo amelifanya Rotimi, lakini pia ni jambo kubwa ambalo amelifanya Vanessa kwa kutulia na kuwa na mwanaume mmoja ambaye pia sasa ni mume wake, na wanaamua wamejenga familia, imekuwa ni nzuri, wamepata mtoto, something like that. Kwa hiyo ina sound good. Na Vanessa akasema kwamba anawashauri mabinti ambao anyway wako kwenye uhusiano kwamba kuitwa mama ni jambo zuri, hivyo kisha jipanga, umefikia umri ukaona unastahili kuitwa mama na kukabili majukumu, aina namna, fanya hivyo tu ili uone jinsi gani ni raha kulea, ni raha kuishi na mume, ni raha kuishi na mtoto, na vile unavyoitwa mama unajiproud sana. Kwa hiyo Vanessa amefunguka hayo, lakini amemshukuru sana Rotimi kwa kumheshimisha na kumpa zawadi ya nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1. Huyo ni mwanadada Vanessa Mdee kutoka huko Marekani.